CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndio maana ndugu zangu wa Karatu, nimesimama hapa kuwaomba sana. Ndugu Daniel ni mkulima mwenzenu, nasikia sasa hivi anapigwa vita, wanasema hana digirii. Ninyi watu wa Karatu wote mna digirii. Kueleza kwamba tunahitaji barabara iwe ya lami, unahitaji digirii? Unahitaji mbunge atakayewatetea watu. Ninawaomba wana Chadema, ninawaomba wana CCM, ninawaomba wana CUF, ninawaomba watu wa vyama vyote, muniletee Danieli. Nileteeni Danieli ndugu zangu, nileteeni Danieli Karatu, nileteeni Danieli.
Tanzania ya sasa mama, ai mama, ya CCM mama, ai mama, ina waka waka mama, ai mama, inapendeza sana.
Wahenga walisema akili ni mali. Hii ikiwa inamaanisha kuwa kazi zinazofanywa kwa akili na ustadi huzaa mafanikio bora. Vivyo hivyo kwa mbunge wa jimbo letu la Karatu, Mheshimiwa Daniel Awack, amekuwa nguzo muhimu katika kuleta maendeleo na mabadiliko katika jamii yetu.
Kwa jina naitwa Daniel Awack, mbunge wa jimbo la Karatu 2020 2025.
Mheshimiwa Daniel Awack alizaliwa mwaka 1973 katika kijiji cha Garu, kata ya Endabash, na kusoma elimu ya shule ya msingi kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1991. Mnamo mwaka 1992, Mheshimiwa Daniel Awack alianza shughuli za kilimo katika kata ya Baray Mang'ola, tarafa ya Eyasi, ambapo alijikita zaidi katika kilimo cha vitunguu na kujizolea umaarufu mkubwa kwa kuendeleza na kukuza kilimo, akiwa Mtanzania wa kwanza kuanzisha uchimbaji wa visima na kilimo cha umwagiliaji kwa tarafa ya Eyasi.
Kwa ujumla mimi ni mkulima mkubwa ndani ya jimbo hili la Karatu, kilimo cha umwagiliaji. Mazao yetu ambayo tunalima vitunguu, mahindi, ambayo kwa asilimia kubwa tunalima East Africa. Bonde hili ni maarufu kulima kitunguu East Africa.
Hatua hiyo imewafumbua macho wakulima wenzake waliokuwa wakilima kwa kutegemea mvua na maji ya mito. Kupitia kilimo chake, ameajiri wafanyakazi ambao wamekiri kufaidika na kuendeleza maisha yao kupitia uwekezaji wa Mheshimiwa Daniel Awack katika kilimo.
Aslufamis bungeren as gajerosti ateleme gajaga shawan.
Kutokana na ushiriki wake kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa na umri mdogo mpaka kukomaa katika chama, aliendelea kushiriki shughuli mbalimbali za chama. Mwaka 2007 hadi mwaka 2012 alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Na mwaka huo huo 2007 hadi mwaka 2012 alikuwa katibu wa uchumi kata ya Baray.
Kwanza nilipata uzoefu wa kutosha ndani ya chama. Niliwahi kuwa mjumbe wa NEC 2012 2017, na baadaye mkoa huu wa Arusha wanachama wakaniamini nikawa mneki wa mkoa wa Arusha 2017 2022.
Na mwaka 2020 hadi mwaka 2025 ndipo amechukua kiti cha ubunge katika jimbo la Karatu aliyechaguliwa na wananchi.
Lengo hasa la kugombea jimbo hili la Karatu ni kwenda kuwatumikia wananchi wa jimbo hili, na wananchi wa jimbo hili waliniamini na 2020 25 wakanipa nafasi ya ubunge wa jimbo hili la Karatu. Lakini ndani ya miaka hii mitano tumeleta maendeleo ya kutosha ndani ya jimbo hili. Wana ushuhuda huo kwamba tulileta mabadiliko makubwa kwa ndani ya miaka mitano katika jimbo hili la Karatu. Nichukue nafasi hii kushukuru wananchi wa jimbo la Karatu kwa kunipa heshima ya mimi kuwa mbunge wa jimbo hili la Karatu. Ni heshima kubwa, na pia jimbo hili lilikuwa upinzani kwa miaka 25. Mimi ndo mbunge ambaye sasa amerejesha heshima ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili, nikiwashukuru wananchi wa jimbo hili kwa kunipa hiyo heshima na mimi kuwa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi kwa takriban sasa miaka 5.
Na ahidi na niliwaahidi muda uliopita kwamba sitawaangusha, na mimi naamini kwamba kwa maendeleo ambayo tulileta kwa haraka haraka ndani ya jimbo hili katika sekta mbalimbali ndani ya jimbo hili, naamini kwamba sijaweza kuangusha. Tuendelee kushikamana na kuendelea kuleta maendeleo ambayo tumeona kwa sasa na tutaona zaidi kuliko tuliopata.
Kama kiongozi, amekuwa mstari wa mbele kutetea haki za wananchi na kuhakikisha kila mtu anafaidika na rasilimali za taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana niliweza kuongea bunge hili kwamba tulikuwa tuna tatizo la fidia katika eneo la uwanja wa Lake Manyara, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais, wananchi wale wamelipwa zaidi ya bilioni 5.9 katika eneo la hili la fidia eneo la Lake Manyara.
Kiongozi ni kama taa inayong'aa gizani ikiongoza watu kwenye mwelekeo sahihi. Msemo huu unafaa kumtamkia mbunge wetu Daniel Awack, kwani amekuwa mwanga kwa wananchi wake.
Mheshimiwa mbunge kwanza ni mbunge wa kwanza ambaye yuko street na anafanya kazi na watu, kipenzi cha watu. Hakuna mbunge ambaye aliyefanana naye.
Mbunge huyu amekuwa na maono ya mbali na ametekeleza ahadi alizozitoa kwa wananchi wake. Alisema mara nyingi katika uongozi mafanikio sio kujinufaisha, bali ni kuona watu wako wakifanikiwa. Katika vipindi mbalimbali vya bunge, mbunge wetu Daniel Awack amekuwa na uwezo wa kupigania maslahi ya watu wa jimbo lake na kutafuta suluhu za kudumu kwa changamoto zinazowakabili.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuongelea eneo la TARURA kidogo. Hii eneo la TARURA kwa mwaka jana tulitenga fedha, lakini kwenye hii eneo kuna changamoto kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka wa 2010 Karatu tuliahidiwa tupate kilomita 2 ya lami, lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 mwaka 2015 alituahidi kilomita 8 pamoja na ile ya Mheshimiwa Jakaya 2010 ikawa jumla ni kilomita 10. Tokea mwaka wa 2019 mpaka leo hii 0.9 kilomita mpaka leo haijakamilika. Ukiuliza changamoto ni nini, na barabara ilifumuliwa kutoka mwaka 2019 mpaka leo tunaongelea mwaka 2022. Sasa na wasiwasi sana kwenye ahadi hizi za viongozi wetu kwamba tutaendelea kupata changamoto.
Huyo ni mbunge wa Karatu na ni mmoja wa wakulima wakubwa kule Karatu. Hata Mheshimiwa Cecilia Pareso anamfahamu vizuri.
Kama kiongozi, lazima uwe na dhamira ya kuleta mabadiliko chanya na sio kwa ajili yako mwenyewe, bali kwa ajili ya watu wako. Kwa kweli, tunamshukuru kwa juhudi zake za kuboresha maisha ya watu wa jimbo letu la Karatu. Zaidi ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendeleo aliotupa wanajimbo la Karatu kwa kuwa na kiongozi shupavu kama Mheshimiwa Daniel Awack. Na ifuatayo ni miradi iliyotekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 ndani ya jimbo la Karatu. Mheshimiwa Daniel Awack akishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Karatu pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameshirikiana kwa pamoja katika upatikanaji wa mabilioni ya fedha kutoka serikali kuu, mapato ya ndani pamoja na mfuko wa jimbo wa Mheshimiwa mbunge na kuleta maendeleo ndani ya Karatu kwa kata zote kuzunguka mji wa Karatu, lengo likiwa ni kuwanufaisha wananchi wao, ikiwa pia ni moja ya kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia miradi mbalimbali iliyosambazwa ndani ya wilaya na kuwanufaisha wananchi wa Karatu katika maeneo mbalimbali yakiwemo Karatu, Ganako, Mbulumbulu, Rhotia, Endamarariek, Endabashi, Bugir, Kansai, Urus, Daa, Oldiani, Baray, Mang'ola na Endamakan. Mheshimiwa mbunge Daniel Awack alipoingia madarakani akisaidiana na serikali aliweza kuunganisha Kaviwasu na Karuwasa, jambo lililorahisisha upatikanaji wa maji ndani ya mji mdogo wa Karatu na kupunguza gharama kutoka kiasi cha shilingi 3,500 kwa uniti mpaka shilingi 1,300 kwa uniti, na hili limesaidia sana kupunguza gharama za maji kwa wakazi wa Karatu. Upatikanaji wa maji ndani ya Karatu umeongezeka Kupitia uboreshaji wa miundombinu na uchimbaji wa visima katika maeneo yote ya wilaya ya Karatu mpaka vijijini, visima vingi vimechimbwa katika kata zote na kufungwa mitambo ya kisasa ya umeme na sola ili kuhakikisha maji yanapatikana kwa wakati wote.
Kwa majina naitwa Grace Peter. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa sababu ametuletea mradi wa maji. Tulikuwa tunachota maji umbali mrefu na tulikuwa tunachota maji ya mtoni, yalikuwa machafu sana. Kwa hiyo hivi tunamshukuru sana.
Jimbo hili mwaka wa 2020 upatikanaji wa maji ulikuwa chini ya asilimia 60 katika mamlaka mji wa Karatu, lakini katika mamlaka mji wa Karatu maji ilikuwa kwa unit inauzwa kwa shilingi 3,500. Kwa juhudi ya kwanza tuliofanya ni kushusha maji kutoka unit ya shilingi 3,500. Kwa sasa mwananchi wa mji wa Karatu anapata maji kwa shilingi 1,300 kwa unit.
Lakini je, vipi kuhusu sekta ya kilimo? Katika sekta hii, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kilimo kuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wa wanakaratu kupitia kilimo cha kitunguu, mbaazi, mahindi na mazao mengine, serikali imeendelea kuhakikisha pembejeo zinapatikana kwa wakulima kwa bei stahimilivu na kuwezesha kilimo cha umwagiliaji. Kama hiyo haitoshi, serikali imetoa bilioni 38 kwa tarafa ya Eyasi kutengeneza mifereji ya umwagiliaji kwenye bonde la Eyasi. Mradi huo unaendelea na mkandarasi yupo kazini ili kuhakikisha upatikanaji wa maji kupitia mifereji ili wananchi waweze kupata mazao bora na ya uhakika.
Hasa katika kuwasaidia watu wa bonde hili. Bonde hili tumeleta bilioni 59 na milioni 500. Bilioni 38 na milioni 500 inakwenda kujenga mifereji ndani ya bonde hili kwa kiwango cha zege ili kupoteza upotevu wa maji ndani ya bonde hili la umwagiliaji wa bonde hili la Eyasi. Serikali imeleta bilioni 38 na milioni 500. Lakini hapo hapo serikali imeleta bilioni 21 kujenga bwawa kubwa ambayo itahifadhi maji, na kipindi cha kiangazi kuna kuaga na mgogoro mkubwa ndani ya bonde hili la maji, mgogoro wa maji. Kwa sasa bwawa ile kubwa tunayojenga itakwenda kupunguza mgogoro wa maji ndani ya bonde hili, na mkandarasi yuko site na kazi inaendelea, na pia mkandarasi wa kujenga mifereji kwa kiwango cha zege inaendelea yenye thamani ya bilioni 38 na bwawa yenye thamani ya bilioni 21. Haijawahi kutokea kwamba bonde hili liliwahi kupata fedha nyingi kwa kiwango hicho. Kwa nao uzoefu wangu wa mimi kuwa mkulima umeisaidia serikali pia kulikumbuka bonde hili kuleta miundombinu hiyo ndani ya bonde la Eyasi.
Pamoja na hilo, pia serikali imetenga zaidi ya bilioni 21 kwa ajili ya kujengwa bwawa kubwa la umwagiliaji litakalosaidia upatikanaji wa maji ndani ya bonde la Eyasi kwa ujumla, na mkandarasi yupo kazini kwa muda wa miezi 6, anaendelea na upimaji wa sampuli kwa eneo lililotengwa kwa ajili ya uchimbaji wa bwawa hilo. Wakati huo huo, serikali imeweka mipango mizuri ya uuzaji wa mazao yanayopatikana kwa kutoa vibali kwa wafanyabiashara kutoka nje kununua mazao, na hili limesaidia upatikanaji wa wateja na kurahisisha biashara ya mazao kwa wakulima wa wilaya ya Karatu. Katika sekta ya ujenzi, Mheshimiwa Mbunge Daniel Awack amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha miundombinu ya barabara inafunguka na kupitika vizuri ili kurahisisha shughuli mbalimbali za jamii. Hivyo, barabara za mji wa Karatu zimejengwa kwa kiwango cha lami kwenye mitaa mbalimbali na bado ujenzi unaendelea kuhakikisha maeneo yote ya mji yanapitika kwa uhakika, sambamba na ufunguaji wa taa za barabarani ili kuimarisha ulinzi na usalama na kuongeza muda kwa wafanyabiashara ambao mwanzo walilazimika kufunga biashara mapema kwa kukosa mwanga pembezoni mwa barabara.
Kwa majina naitwa Jackson Maximilian Sule, ni mwendesha bodaboda kijiwe cha Goro hapa Karatu mjini. Kwa kweli shukrani zangu za dhati zimwendee mbunge wetu Daniel Awack. Ndani ya miaka yake 5 hakika ametusaidia, barabara zimekuwa safi, tumeona ongezeko barabara za lami katikati ya mji, nazo barabara hizo nazo zimeboreshwa, zimewekewa taa, angalau hali ya usalama imeongezeka ndani ya mji wetu.
Ile hali ya wasiwasi kwa abiria wetu kwamba unafika mahali kuna giza imepungua. Barabara kama ile halmashauri wameweka taa na za hapa katikati ya mji. Changamoto kubwa kwa hapa mjini ilikuwa kwa kweli ni barabara. Barabara kwa hapa mjini kama hii barabara ya Redstone kule sokoni ilikuwa ikinyesha mvua, kipindi cha mvua inakuwa na matope, barabara zinakuwa na mashimo. Angalau sasa hivi barabara zimekuwa safi.
Lakini vile vile katika mji wa Karatu nilikuta lami na mita 600. Kwa sasa tunaongelea zaidi ya kilomita 4 katika mji wa Karatu.
Lakini pia serikali imeendelea kujenga barabara za vijijini na kata kwa kiwango cha changarawe na kufanya marekebisho ya mara kwa mara yanayotokana na uharibifu wa mvua za misimu ili kuwezesha wananchi kupita na kuendeleza shughuli zao za kila siku.
Jimbo letu mabarabara ilikuwa tunapata kwenye eneo la TARURA milioni 930. Kwa sasa tunapata bilioni 2.3, ambayo ni juhudi ya serikali ya kuongeza fedha ndani ya jimbo hili. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini serikali iko makini kurekebisha changamoto ndogo ndogo zinazotokea, na mimi mbunge wao nikiwepo hapo karibu.
Serikali kupitia mbunge Daniel Awack tayari imesaini mkataba wa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Karatu mpaka Mbulu, ambapo mchakato wa ujenzi na vipimo unaendelea, kwani maeneo mengi ni korofi na yanahitaji madaraja na vivuko. Mchakato mzima ukikamilika, barabara itaanza kujengwa.
Mheshimiwa Awack, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali iliahidi kwa muda mrefu sana barabara ya Karatu Mbulu Singida na mpaka sasa hamna dalili yoyote ya kujenga kwa kiwango cha lami. Je, ni lini serikali itatenga hela kwa ajili ya barabara Karatu Mbulu Singida?
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Karatu Mbulu Singida ni kati ya barabara ambazo zimeainishwa kwenye ilani na ambazo zitategemewa kujengwa kwa kiwango cha lami katika kipindi hiki. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Karatu na wananchi wa Karatu na wote watakaonufaika na barabara hizi kwamba kadiri serikali itakavyopata mahela na katika kipindi hiki cha miaka 5 barabara hizi zitajengwa kwa kiwango cha lami. Asante.
Lakini je, vipi kuhusu afya? Katika sekta ya afya, unaweza kusema kwamba Karatu tumependelewa sana kwa kupokea mabilioni ya fedha kutoka serikali kuu, makusanyo ya ndani pamoja na mfuko wa jimbo wa mbunge. Miradi mingi ya afya imefanyika ndani ya wilaya ikihusisha ujengaji wa vituo vipya vya afya, zahanati na urekebishaji wa vituo vya zamani pamoja na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya matibabu, na kubwa kuliko ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Karatu ambayo ni ya kisasa, yenye vifaa vya kisasa na ubora wa hali ya juu. Hakika hapa Mama Samia na Mheshimiwa mbunge wameupiga mwingi katika ujenzi wa hospitali hii, bila kusahau mradi wa uzalishaji wa gesi ya oxygen katika hospitali hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Manase Zakayo, ni mtaalamu wa dawa za usingizi hapa hospitali. Huu mtambo wa oxygen umeletewa na Wizara ya Afya kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa wilaya ya Karatu pamoja na wilaya zingine. Mtambo huu kwa kwetu ni faida kubwa sana, unasaidia sio wilaya ya Karatu tu, unasaidia mpaka mkoa wa Manyara. Baada ya miezi miwili tunapeleka mitungi 125 Mbulu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Manyara, maana kule kwa hawaona mtambo kama huu. Tumepata faida kubwa kwa sababu sasa hivi tunazalisha oxygen ya kutosha. Vile vile tunasaidia watoto, wazee, mabibi kutoka sehemu mbalimbali. Hata hospitali zote za wilaya ya Karatu ambazo ziko jirani wanakuja kuchukua mitungi hapa. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa sababu nadhani wameliona hili karibu kwa hospitali zote za mkoa wa Arusha. Nadhani sisi tuna bahati sana kwa sababu tunawasaidia mpaka Arusha saa zingine Monduli tunawasaidia watu wa kuanzia Makuyuni kuja hivi kote wanakuja kuchukua mitungi hapa kwetu. Na mitungi hiyo tunauza kwa bei rahisi. Mtungi mmoja unauzwa lita 50 kwa shilingi 40,000 ambayo ni affordable, lakini ukienda hospitali za private mtungi mmoja ni 150,000 mpaka 120,000. Kwa kweli imekuwa msaada kwa wilaya ya Karatu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu wa wilaya ya Karatu, pamoja na mkurugenzi Na mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine mbalimbali simamia kazi hii na mpaka tukapata mitambo hii kwa wilaya ya Karatu. Kwa kutukumbuka watu wa Karatu na hospitali ya wilaya ya Karatu, kweli tunamshukuru, tunampa miaka 5 tena aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati naingia katika jimbo hili tulikuwa na ambulance moja. Serikali kuu ilitupa ambulance 3 kwa ndani ya miaka hii mitano. Kwa ujumla sasa tuna ambulance 4 ndani ya jimbo hili inayotoa huduma na iko katika kila kituo cha afya iliyoko ndani ya jimbo hili. Lakini pamoja na ambulance 4 tulio nayo, wananchi wetu huwa wanapata shida kubwa. Lakini na mimi nikaona kuendelea kutoa huduma hii ya ambulance bado inahitajika, na mimi nikaongeza ambulance ambayo inasaidia wananchi wetu wakipata shida katika maeneo mbalimbali. Na gharama hiyo ambulance ni ndogo kuliko gharama za ambulance zingine yoyote iliyoko ndani ya jimbo hili. Kwa maana hiyo tunaendelea kutoa huduma hiyo hata kwa sasa na tunaendelea kutoa maeneo mbalimbali ndani ya jimbo hili.
Kuhusu suala la elimu ndani ya wilaya ya Karatu, hapa hapahitaji mjadala kwa maana shule mpya zaidi ya 7 zimejengwa na madarasa mapya yamejengwa pamoja na maabara kwa idadi ambayo haijawahi kutokea.
Kwenye eneo la elimu kwa sasa tuna sekondari 7. Mwaka 2020 imeingia 25, kwa sasa tuna sekondari 7 ndani ya jimbo hili la Karatu. Lakini vile vile katika shule kongwe kuna baadhi ya shule tumevunja na kujenga upya, hasa shule ya Enmarariek na shule nyingine shule ya Aru na maeneo mengine ndani ya jimbo hili.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, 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 CCM. Watu wote wanajua.
Kwa majina naitwa Mwalimu Innocent Biami, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Karatu. Mwaka 2021 tulipokea fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 700 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambazo zimetumika ajili ya ukarabati wa shule yetu, shule kongwe. Na mradi huu umekarabati shule kwa 100%, madarasa pamoja na vyoo na mabweni ya wanafunzi, mradi ambao umekamilika kwa 100%. Kama mnavyoona shule yetu sasa imekuwa mpya na inavutia mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Lakini mwaka 2024, mwaka jana, tumepokea fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 159,500,000 kwa ajili ya mradi wa madarasa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, madarasa 6 na matundu 6 ya vyoo, mradi ambao umekamilika kwa 100%. Na sasa madarasa hayo yanatumika na yamepelekea morali kubwa kwa wanafunzi kujisomea na kupandisha ufaulu. Lakini pia mwaka 2021 tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 20, fedha ambazo ni kwa ajili ya mradi wa Uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa darasa. Fedha hizi zote milioni 700 za ukarabati, milioni 20 za Uviko 19 na milioni 159,500 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya 6 na matundu 6 ya vyoo yametumika kikamilifu, na hadi sasa madarasa hayo yanatumika. Kila mwaka tumekuwa na kitu kinachoitwa positive mobility katika ufaulu wa vijana wetu, na kwa matokeo ya mwaka jana, mwaka 2024, shule hii ilipata division 1 236 na division 2 196, division 3 64, hakukuwa na division 4 wala division 0. Tunaona sasa ni kwa jinsi gani miradi hii ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika shule yetu hii chini ya Mheshimiwa Rais, uongozi wa halmashauri yetu ya Karatu pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Daniel Awack, jinsi gani zimepelekea ufaulu wa vijana wetu kupanda na kuongeza morali ya ufundishaji kwa walimu na ujifunzaji kwa wanafunzi wetu.
Lakini pia shule zingine zimeboreshwa kwa kiwango cha juu sana. Nyingine zina mpaka mabweni tena ya kisasa yaliyofungwa mpaka mfumo wa maji ya moto ya kuogea. Hayo yote yamefanyika ndani ya kipindi cha miaka 5.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucy Yama, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya msingi Ganako. Shule ya msingi Ganako ina wanafunzi wa mahitaji maalum. Shule imepata miradi mingi Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata uzio kwa ajili ya wanafunzi wa mahitaji maalum kuzunguka bweni, lakini pia tumepata hela kwa ajili ya bwalo la chakula, lakini pia tulipata bweni la wanafunzi 80, bweni ambalo hadi sasa limekamilika. Mwaka huu tumepata pia hela kwa ajili ya darasa moja ambalo ujenzi wake unaendelea. Kwa ujumla, pesa tulizopokea kutoka kwa mbunge wetu wa Karatu ni jumla ya shilingi 10,560,000, ambapo kwenye pesa hizo tuliweza kununua vitanda hivi kama mnavyoviona pamoja na magodoro yake. Kwa hiyo mbunge wetu ametufaa sana kwa kweli, ameona kuna wajibu wa kuwatumikia watoto hao wenye mahitaji maalum ili waweze kulala kwenye mazingira salama, ili waweze kupata elimu wakiwa katika usalama wa kutosha kabisa. Bweni letu hili la wanafunzi hao wa mahitaji maalum limejengwa kisasa kabisa. Tulipata hela shilingi milioni 26 kwa ajili ya vyoo vya watoto hao wa mahitaji maalum. Hiki ni choo kwa ajili ya watoto walemavu, ambapo hiki choo kingine hiki ni choo cha kawaida, lakini pia upande huu ni bafu. Ni hapa hivi mtoto ataogea maji ya moto, lakini pia maji ya baridi, atachagua yeye mwenyewe aogee maji gani. Kwa hiyo serikali imewaonekania watoto hao wa mahitaji maalum. Huu ni upande wa kwanza, lakini upande wa pili pia vyoo vimelingana hivi hivi na bafu kwa thamani ya milioni 26.
Na hapa ndipo tunasema Mheshimiwa Daniel Awack amekuwa na maono ya tofauti katika kuipata Karatu mpya na ya kisasa. Baada ya miaka 25 ya mateso, na sasa Karatu mpya imeanza kuonekana.
Kwa majina naitwa Salaha Shabani, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Florence Sekondari. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia na kwa mbunge wa wilaya Karatu. Tunashukuru sana kwa kutujengea madarasa na kutuletea madawati kwa ajili ya kujisomea. Madarasa ni mazuri, yana umeme, tunashukuru.
Majina naitwa Marcelina Sadikeli Peter, ni dada mkuu wa shule ya Florian. Tunawashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan tuletea majengo haya kwa sababu tunasoma vizuri, maji yako ndani, sio sawa na yale ya mwanzo. Kama mnavyoona, tuna vyoo vya kuflashi, maji yanapatikana humu ndani na huku tuna bafu. Kwa kweli tunashukuru sana hii serikali kwa kazi kubwa waliotufanyia.
Waswahili husema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kukosa kwake elimu kumeongeza msukumo katika kupambana na kuhakikisha watoto wa Karatu wanapata elimu bora na ya uhakika bila vikwazo. Na shule hizi zimejengwa katika kata zote bila ubaguzi na ni shule bora sana.
Mimi naitwa Jacob Wele, ni diwani wa kata ya Mang'ola. Katika kata yangu kuanzia 2020 hadi 25 tumepokea miradi mingi ya maendeleo kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuwa diwani wa Chadema kama miaka 10 ya awali, lakini pia nimekuwa katibu mwenezi wa Chadema miaka 20, miaka 15. Upande wa umwagiliaji hela zilizoletwa ni bilioni 38. Tukizungumzia bilioni 38 kwa kipindi cha tukiwa Chadema inaweza kuwa ya miaka yote 25. Shule ya Eyasi Sekondari hela zilizoenda pale ni bilioni 1 na milioni 190. Yale madarasa ulioona pale na nyumba za walimu. Na pia tunajenga pale daraja umeona, na barabara hii imetoka Mang'ola Barazani hadi Lakangareri zahanati, na mwezi wa 7 itafikishwa kilomita 16 zaidi ya ile shule ya maji ya moto kwa mbele.
Na kwa upande wa umeme, je, nako kuko vipi? Ngoja nikueleze. Kupitia shirika la umeme TANESCO, serikali imeendelea kutoa pesa kutoka serikali kuu ili kuwezesha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na kata zote ndani ya wilaya ya Karatu.
Kuomba umeme ni bure, survey ni bure. Malipo ya serikali tunayapokea kupitia namba za malipo ambazo tunawatumia kwenye namba zenu za simu.
Hayo ndo malipo pekee na halali yanayopokelewa na TANESCO katika kumpa mteja huduma. Niwatoe hofu kwamba kipaumbele chetu sasa hivi kipo kwenye vitongoji. Tumeshatoka kwenye vijiji, vijiji vyetu vyote sasa hivi vina umeme. Sasa hivi tunaelekea kwenye vitongoji, na hata vile vijiji ambavyo vilishapata pia tuna miradi ya ujazilizi, na kama sasa hivi tuna mradi wa Gongali Haydom unaendelea sawa sawa, na vifaa tayari tunavyo. Hivi karibuni tunakuja kuendelea na kumalizia.
Na hii imesaidia maendeleo kwa wananchi na kurahisisha shughuli mbalimbali za kibiashara kama za wachomeleaji, vinyozi, mitambo ya kusaga na kukoboa nafaka za chakula katika senta zote za vijiji na mji. Mfano mkubwa, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa sikivu kwa kufikisha umeme katika vijiji ambavyo havikuwahi kuwa na umeme kabisa, na vijiji hivyo ni Lositete, Mbulumbulu pamoja na Matala penye umbali wa zaidi ya kilomita 203 kutoka Karatu, na wananchi sasa wananufaika na usambazaji wa umeme.
Tunapoongelea tumepata bilioni 59. Tunapoongelea tuna ambulance 4. Tunapoongelea tuna miradi ya maji ya manyumbani maeneo mbalimbali ndani ya jimbo hili. Tunapoongelea bei tumeshusha kutoka 3500 kwa unit kuja shilingi 1300. Nimejaribu kufika kila wizara na kuonyesha changamoto inayokuwepo ndani ya jimbo langu, na wizara kuona umuhimu wa jimbo lenyewe na umuhimu wa ufuatiliaji wa mbunge wa jimbo husika la jimbo hili la Karatu.
Tukianza na kata ya Daa. Katika kata hii miradi iliyofanyika ni kama ifuatavyo: ujenzi wa hospitali ya wilaya, ujenzi wa nyumba ya watumishi hospitali ya wilaya, ujenzi wa mradi wa maji Mang'ola Juu Midabini, upanuzi wa mradi wa maji Endashamwet, ujenzi wa madarasa matatu na ukamilishaji wa maabara shule ya sekondari Chaenda, uchimbaji wa kisima cha maji kijiji cha Changarawe.
Mimi kwa majina naitwa Martin Naria, diwani wa kata ya Daa. Namshukuru Mama Samia Suluhu kwa miradi mizuri iliyoletwa ndani ya kata yetu. Tunamshukuru sana na Mheshimiwa mbunge kwa kufuatia miradi serikali kuu na sisi halmashauri kugawana huku. Kata ya Daa tumenufaika na mambo mengi. Kwanza na tenki hii, mradi wa maji wa tenki na mradi wa maji wa Changarawe tumetengeneza mabomba, na mradi wa maji wa kijiji cha Makaromba milioni 240 imeletwa na kazi imefika hatua ya mwisho, na tuko kwenye mradi wa maji wa Mang'ola Juu sasa hivi tunaendelea kutekeleza. Kwa miradi ya elimu tumepata madarasa matatu na maabara mawili. Kijiji cha Ndashangwe tumepata zahanati yenye thamani ya milioni 92. Sasa hivi iko kwenye hatua ya mwisho, tunamalizia kazi inaendelea. Na kwa miradi ya elimu tumenufaika na mambo mengi. Tumetengeneza madarasa mawili shule ya msingi Mdabini na Mahromba tumetengeneza darasa moja na nyumba ya mwalimu yenye thamani ya milioni 24. Na tumenufaika na mradi mwingi Mahromba tumetengeneza choo cha wanafunzi yenye matundu 12 yenye thamani ya milioni 14 na laki 8. Mimi kama mheshimiwa diwani kata ya Daa na kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi. Mimi kama diwani wao wamenisaidia kusapoti hii miradi, tumesaidiana kwenye shughuli za maendeleo, tumesaidiana sana. Na washukuru wananchi wangu wa kata ya Daa wamenipa support wakati wote.
Katika kata ya Qurus miradi iliyofanyika ni kama ifuatavyo: ukamilishaji wa zahanati ya Magesho, upauzi wa mradi wa maji kwa Tom kwenda kijiji cha Bashai, uchimbaji wa kisima kijiji cha Dofa, ujenzi wa shule mpya Welwel, ukamilishaji wa bwalo Welwel, ukarabati wa madarasa matano Gekrumlambo, ukamilishaji wa maabara shule ya sekondari Gekrumlambo, ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1 shule ya sekondari Gekrumlambo, ukarabati wa shule ya sekondari Karatu na ujenzi wa madarasa shule ya msingi Bashai. Katika kata ya Oldeani miradi ambayo imefanyika ni kama ifuatavyo: ukamilishaji wa ujenzi wa jengo la kuhifadhi maiti, ununuzi wa jokofu jengo la kuhifadhi maiti, ukarabati wa jengo la RCH kituo cha afya Oldeani.
Naitwa Twalibu Hamisi, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Oldeani. Nimepokea shilingi milioni 100,800,000 toka 2020 mpaka sasa. Fedha hizo zimetumika katika kurekebisha wodi ya wagonjwa ya wanaume na wanawake, pia kurekebisha jengo la kufulia. Pia tumepata mashine ya kufulia, tumepata jokofu la kuhifadhia maiti, pia tumepata vifaa mbalimbali kama vile jokofu la kuhifadhia damu, vifaa vya oxygen concentrator kwa ajili ya wagonjwa wa kupumulia oxygen. Pia tumepata vifaa kwa ajili ya vifaa vya NICU. Fedha hizo hizo zimetumika kurekebisha wodi ya mama na mtoto ambao mpaka sasa hivi inaendelea, ni shilingi milioni 20 inaendelea kurekebisha wodi ya mama na mtoto. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita na mbunge wetu mpendwa wa Karatu kwa kuwa fedha hizi zimetumika na zimesaidia sana kuondoa changamoto mbalimbali kwa ambazo zilikuwa zinatukabili katika kituo chetu.
Ukarabati wa madarasa na uboreshaji wa viwanja vya michezo shule ya msingi Oldeani, ujenzi wa madarasa, mabweni mawili ya wasichana na jengo la utawala shule ya sekondari Oldeani.
Mimi naitwa Mwalimu Yuda John, mkuu wa shule ya sekondari Oldeani. Katika kipindi cha miaka 5 tumekuwa na miradi mingi ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika kata yetu ya Oldeani, hasa katika miradi ya ujenzi wa madarasa, uchimbaji wa kisima cha kudumu cha maji, nyumba za walimu, mabweni ya wasichana. Wametujengea mabweni matatu ya wasichana awamu ya kwanza yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi wa kike 314, na sasa wanaendelea na ujenzi huu ambao tunauona hapa wa wanafunzi wa kiume 220. Zaidi ya 70% ya walimu tulionao hapa wanakaa ndani kwa maana ya kujengewa nyumba. Kwa hiyo ninatoa pongezi zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuboresha sekta ya elimu na hasa kwenye eneo la kutoa fedha za elimu bure. Sasa hivi tumekuwa na wanafunzi wengi wanaohudhuria na kumaliza masomo yao kwa kutokukosa ada, na ile habari ya kurudishwa rudishwa tena nyumbani sasa hivi hamna.
Ujenzi wa madarasa matano shule ya sekondari Ganako.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Mama Samia na mbunge wa jimbo letu kwa kutujengea madarasa mapya, madarasa matano, maabara na hostel. Tunashukuru mazingira yamekuwa mazuri ya kujisomea.
Ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ayala B.
Tunashukuru sana serikali, shule nzuri, madarasa mazuri na nyumba ya utawala kama ambavyo inaonekana. Zaidi sana tunamshukuru mbunge wetu wa wilaya Karatu, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumefanikiwa nyumba ya walimu na walimu sasa hivi wanakaa pale na hawatabiki kutoka mbali.
Kwa majina naitwa Silas Wingiasa Dafi, ni muuguzi mfawidhi wa kituo cha afya Karatu. Ndani ya miaka 5 tumeendelea kupokea fedha za miradi kutoka serikali kuu ambazo zimetusaidia kufanya mambo mengi ikiwemo marekebisho ya jengo hili la nje la wagonjwa wa nje ambayo ni tunaita ni OPD. Pia tumepokea fedha kwa ajili ya jengo la daktari kupumzikia wakati wa usiku anapokuwa zamu. Tumeendelea kupokea fedha kutoka serikalini ambazo ni kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Kama mlivyoona ujenzi unaendelea pale. Ndani ya miaka hii 5 tumeendelea kupokea fedha kutoka serikalini ambazo zimetusaidia kwa ajili ya vifaa tiba na dawa. Sisi tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa kuendelea kuipigia kelele kituo cha afya Karatu ambacho kinahudumia wagonjwa zaidi karibu 30,000 kwa mwaka, na ni kimbilio la wagonjwa wengi katika kituo hichi kwa sababu iko katikati ya mjini.
Na katika kata ya Mbulumbulu ifuatayo ni miradi iliyofanyika. 1. Ukamilishaji wa zahanati ya kijiji cha Kitete. 2. Uwekaji wa umeme kituo cha afya kambi ya Simba. 3. Umaliziaji wa maabara shule ya Apa Kitete na vyumba viwili vya madarasa. 4. Ujenzi wa bweni shule ya sekondari Awet na madarasa matatu. 5. Ujenzi wa josho kijiji cha Kitete. 6. Ujenzi wa madarasa shule ya msingi Korido. 7. Ujenzi wa madarasa shule ya msingi Kituma. 8. Ujenzi wa madarasa na nyumba ya mwalimu shule ya msingi Sabasaba. Na 9. Ujenzi wa shule mpya ya sekondari kijiji cha Kitete. Katika kata ya Rhotia miradi iliyofanyika ni kama ifuatavyo: Ujenzi wa nyumba ya watumishi zahanati ya Chemchem.
Nipende kushukuru serikali nikianza na diwani wetu, bunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya Kutuwezesha fedha kwa ajili ya maendeleo ya kijijini chetu, ambako alitoa shilingi milioni 40 kwa ajili ya mfumo wa maji taka na maji safi pamoja na ujenzi wa vyoo. Lakini pia alitoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi. Nipende kumshukuru sana.
Kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Huduma, ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati ya Kainamrotia, uchimbaji wa kisima cha maji kijiji cha Kilima Moja, ujenzi wa madarasa 6 na ofisi shule ya sekondari Kilima Moja.
Kwa kweli miradi hii imetusaidia kuondoa msongamano wa wanafunzi madarasani. Tulipokea jumla ya shilingi milioni 80 kwa ajili ya madarasa 4 na baadaye tukapokea tena shilingi milioni 45 ambapo tulijenga madarasa mawili pamoja na ofisi katikati. Lakini baada ya hapo 22 23 tulipokea tena fedha kutoka serikali kuu jumla ya shilingi milioni 60 ambapo tulijenga madarasa matatu ambayo yako mbele yangu. Tunashukuru uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu ikiwa ni pamoja na mbunge kutusaidia kupatikana kwa fedha hizo. Tunashukuru pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu kwa kutembelea mara kwa mara na kutatua changamoto zetu ambazo zinazotukabili.
Ukamilishaji wa maabara shule ya sekondari Chemchem, ukamilishaji wa maabara shule ya Kilima Tembo.
Shule yetu hii ni shule mpya, ina kidato cha kwanza na kidato cha pili.
Tunashukuru serikali kwa ajili ya miundombinu ambayo wameweka hapa shuleni kwetu. Kwa kweli inawasaidia wanafunzi wetu kujifunza kwa ufanisi zaidi, na pia wanafunzi wanahudhuria masomo vizuri. Kwa ujumla, miundombinu imewasaidia wanafunzi ikiwemo maabara, inawasaidia kwa ajili ya masomo ya vitendo. Kwa kweli tunashukuru serikali.
Kwa kweli nashukuru uongozi mzima wa serikali ya kijiji pamoja na uongozi wa kitaifa, rais wetu Mama Samia Suluhu, mbunge wetu pamoja na diwani wetu kwa kuweza kutujengea nyumba hii hapa 2 in 1. Kwa awali ilikuwa tunaishi kwenye jengo ambalo ni bovu, wadudu hatarishi walikuwa wanaingia ndani. Sasa hivi naishi kwenye jengo zuri na ninaweza kutoa taaluma vizuri katika shule yetu na kuwa na amani. Upendo huu uendelee, maendeleo yaendelee katika mazingira yetu.
Awali ya yote, karibuni Kilimatembo Sekondari. Hapa ndipo ambapo tunajenga maabara ya sayansi kwa ajili ya watoto wetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupatia hela mwaka 2022. Ni maabara ya jengo moja hili lililoko hapa, ni jengo la maabara ya biolojia. Maabara hii imejengwa na kukamilika kabisa.
Katika tarafa ya Endabash, kata ya Kansai, miradi iliyofanyika ni kama ifuatavyo: ujenzi wa mradi wa maji Laja Umbang, usimikaji wa mfumo wa kuzalisha nishati ya umeme wa jua katika skimu ya maji Kansai, upanuzi wa skimu ya maji Kambi ya Faru, uendelezaji wa zahanati ya Kambi ya Faru, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Kansai na chumba kimoja cha maabara, ujenzi wa madarasa matatu ya shule ya msingi Kansai, ujenzi wa shule mpya ya sekondari Laja na ujenzi wa josho la kuogeshea mifugo kijiji cha Umbang.
Shule ya sekondari Laja ilianza kujengwa mwaka 2023. Ulihusisha ujenzi wa jengo la utawala ambayo iligharimu shilingi milioni 92, madarasa manne pamoja na matundu 12 ya vyoo imegharimu shilingi milioni 148, pamoja na nyumba ya mwalimu ambayo pia iligharimu shilingi milioni 92. Pia tumepata miradi miwili ya ujenzi wa mabweni. Mabweni yote mawili ya wavulana moja na wasichana moja ilijengwa kwa kiasi cha shilingi milioni 326.
Mimi naitwa Vincent Michael Lucas, ni mwenyekiti wa kijiji cha Umba. Tuko kwenye mradi wa josho la kuogeshea ng'ombe. Kwa ujumla mradi huu ulitumia gharama ya milioni 23. Ni serikali yetu imetusaidia kwa ajili ya mradi huu. Sisi tunashukuru kwa niaba ya kijiji cha Umba, tunawashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge pia na rais. Tunashukuru sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi pia.
Katika kata ya Buger ifuatayo ni miradi iliyofanyika. 1. Ujenzi wa jengo la upasuaji la mama na mtoto kituo cha afya Buger, ukarabati wa mradi wa maji Endonyawet, Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa Marang na ukamilishaji wa maabara Marang.
Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili ni mshukuru mbunge wa jimbo la uchaguzi la Karatu kwa ambavyo ameweza kuvifanya vinaonekana na vinadhihirika. Kwa kipindi chake cha miaka 5 shule yangu imeweza kunufaika kwa kupata jengo ya madarasa mawili, chumba kimoja cha maabara, lakini kadhalika tumepata photocopy machine kwa ajili ya kuzalisha na kurudufu mitihani ya wanafunzi.
Majengo haya ya upande huu yanayoonekana ni majengo iliyokuwa zahanati yetu ya kata hii ya Buger. Baada ya hapo basi serikali kuu pamoja na halmashauri wakatuletea mpango huu wa ujenzi wa kituo cha afya. Huu mpango ulianza katika kipindi hiki cha miaka 5 hii inayoishia. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna jengo la OPD na jengo hili la upande wa pili, upande wa kulia kwangu hivi ni jengo la maabara ambayo imejengwa kwa mpango wa halmashauri kwa hela za mfuko wa ndani. Kule nyuma kuna jengo ambalo linaendelea kujengwa pale, ni jengo ambalo ni kwa ajili ya mama na mtoto. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kata hii ya Buger tunaishukuru serikali ya Mama Samia pamoja na halmashauri yetu ya wilaya pamoja na mbunge ambaye amesimamia na kuleta hizi hela, na pia tunamshukuru diwani wetu ambaye amesimamia mpaka haya majengo yakafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kimsingi tunaishukuru serikali yetu kwa sababu sisi hatukuwa na kituo cha afya muda mrefu, na ukizingatia mazingira yetu na jiografia kama inavyoonekana kwamba haya majengo au kituo cha afya kikikamilika, basi inaweza kuwa msaada mkubwa sana hasa kwa ajili ya wagonjwa ambao wanapata rufaa kutoka kwenye zahanati zetu, na pia kwa ajili ya akina mama ambao wanakuja kujifungulia hapa.
Katika kata ya Endabash ifuatayo pia ni miradi iliyofanyika. 1. Ujenzi wa miradi ya maji Kinihe na Saramai.
Mradi huu imetusaidia sana, watu wetu wana hasa kupata maji kwa wakati na maji safi salama, na hata kwenye shughuli za uchumi imetusaidia kwa sababu mtu anaenda kupata maji kwa wakati na kurudi kwa wakati.
Uchimbaji wa kisima cha maji kijiji cha Endabash, ujenzi wa mradi wa maji Garu, ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa Garu Sekondari.
Kwa majina ni Mwalimu Sifrusa Gabriel, ni kaimu mkuu wa shule sekondari Karu. Tunaishukuru sana serikali, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza fedha za miradi mbalimbali, kwani aliweza kutupatia kiasi cha shilingi milioni 60. Tumepata madarasa matatu, madarasa ambayo katika hadhi nzuri, lakini pia wakati huo huo waliweza kutupatia mradi wa madarasa mawili na ofisi, lakini pia na mradi wa P4R pata madarasa mawili. Pia katika kipindi hichi cha miaka 5 tumeweza kukamilishiwa ujenzi wa maabara mbili. Hii ni miradi mikubwa ambayo imeweza kutekelezwa ndani ya kipindi cha miaka 5.
Kwa majina naitwa Mwalimu Arsachus Joel, ni mkuu wa shule ya sekondari Bara Husmai. Kwa kipindi cha mwaka 2024-2025 tulipokea jumla ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya kukamilisha jengo, kuendelea na ujenzi wa jengo la utawala, na milioni 10 ilikuwa imetoka katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya ya Karatu, lakini milioni 10 pia tulipokea kutoka ofisi ya mbunge wetu. Sio hivyo tu, tulipokea shilingi milioni 12,500,000 ambazo zilitumika kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba cha darasa, na chumba chenyewe cha darasa nafikiri ni hichi hapa kilicho nyuma yangu. Lakini bado tena tumepokea na shughuli inaendelea sasa hivi kwa kipindi cha 2025 hii shilingi milioni 4,200,000, fedha ambazo zimeelekezwa kwa ajili ya ukamilishaji wa choo cha walimu hapa shuleni.
Katika kata ya Endamarariek ifuatayo pia ni miradi iliyofanyika: ujenzi wa mradi wa maji Mahaha. Pili, ujenzi wa mradi wa maji Gidbaso. Tatu, ujenzi wa mradi wa maji Masabeda. Nne, ukarabati wa mradi wa maji Getamoko Mahaha. Tano, ujenzi wa zahanati ya Masabeda. Sita, ukamilishaji wa zahanati ya kijiji cha Shangit. Saba, ujenzi wa madarasa matano na matundu 6 ya shule ya sekondari Floriani. Tisa, ujenzi wa madarasa mawili shule ya sekondari Endala. 10, ujenzi wa madarasa shule ya msingi Garu.
Kipindi cha miaka hii mitano tumepata
Madarasa matano, gharama ya shilingi milioni 131,300,000 na ujenzi wa vyoo ambavyo vimetumia gharama ya shilingi milioni 52,473,460 na senti 80, yote kutoka serikali kuu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge pia tunamshukuru pia Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Endabashi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha miaka 5 tumefaidika kupata miradi hii.
Ujenzi wa madarasa shule ya msingi Basodawish.
Katika eneo la shule ya msingi Endabash Saramai, serikali wamefanya mambo makubwa katika kipindi hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan. Amefanikiwa kujenga majengo manne kwa maana ya madarasa manne na vyoo vitatu vyenye matundu 6 kila kimoja na nyumba ya mwalimu ya 21.
Na 12, ujenzi wa daraja lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 600 katika kijiji cha Endala.
Daraja hili mwanzoni lilikuwa pale mara ya kwanza na ikasombwa na maji. Mara ya pili serikali ikatengeneza kama draft pia ikasombwa na maji. Mwaka 2009 kuna wanafunzi watatu walisombwa na maji. Kati ya wanafunzi watatu waliosombwa na maji, wawili walinusurika na mmoja alisombwa na maji mpaka tukamfuata kule ziwani. Binafsi nashukuru kwa juhudi kubwa, na leo watoto wetu wanasoma shule ya sekondari kule bila tatizo lolote.
Ifuatayo ni miradi iliyofanyika katika tarafa ya Yeyasi. Tukianza na kata ya Mang'ola, miradi iliyofanyika ni kama ifuatavyo: ukarabati na ununuzi wa vifaa vya zahanati ya Mang'ola Barazani, ujenzi wa mradi wa maji Mang'ola Barazani, ujenzi wa madarasa mawili, matundu 6 ya vyoo na bweni ya shule ya sekondari Domel, ukamilishaji wa ujenzi wa maabara shule ya sekondari Mang'ola, ujenzi wa madarasa shule ya msingi Anza. 8, ujenzi wa nyumba ya mwalimu, madarasa na choo shule ya msingi Majimoto. 9, ujenzi wa daraja katika kijiji cha Lakangareri. Na 10, ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Kisimangeda. Katika kata ya Baray, ifuatayo pia ni miradi iliyofanyika: ujenzi wa mradi wa maji kambi ya Simba Haidesh, ukarabati wa mradi wa maji Matala, upanuzi wa mradi wa maji Kangded, ujenzi wa mradi wa maji Gidamilanda na Endesh, ujenzi wa nyumba ya watumishi zahanati ya Endesh, ujenzi wa kituo cha afya Mbuga Nyekundu, ujenzi wa shule mpya Matalabi, ujenzi wa madarasa shule ya msingi Mbuyuni, ujenzi wa vyumba 10 vya madarasa shule ya sekondari Baray.
Naomba nichukue tu nafasi hii kwa ufupi kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais ambaye ametupa miradi mingi katika wakati huu wa miaka yake 5. Na pia nitoe shukrani za dhati pia kwa Mheshimiwa mbunge kwamba naye ameonyesha jitihada za kutosha kuhakikisha wananchi wanapata miradi na halmashauri yetu ya wilaya Karatu. Kwa mfano, katika miradi ya elimu, ni shukuru serikali kwa kuipa shule yetu ya sekondari ya Baray madarasa 12 na ofisi moja ya taaluma ambaye thamani yake ni shilingi milioni 245. Na ishukuru serikali sana kwa ajili ya hilo.
Umaliziaji wa hostel shule ya sekondari Baray na ujenzi wa madarasa shule ya msingi Dumbe Chand. Na tukimalizia na kata ya Endamaghang, ifuatayo ni miradi iliyofanyika: ujenzi wa mradi wa maji Mikocheni Hareabi, ujenzi wa josho la kuogeshea mifugo, ujenzi wa madarasa shule ya msingi Shikizi ya Gitawasta, ujenzi wa madarasa na bwalo shule ya msingi Endamaghang, uwekaji wa mnara wa mawasiliano kijiji cha Mikocheni na ujenzi wa madarasa na maabara shule ya sekondari Mang'ola.
Hapa ni kijiji cha Endamaga. Wananchi baada ya malalamiko mengi sana, alikuja mbunge wetu hapa Mheshimiwa Daniel Awack. Katika kikao chetu hapa tulifanya kikao. Kwa hiyo kutokana na mbunge wetu ni chapakazi na msikivu, hatimaye leo tumepata mnara wetu. Sasa mawasiliano tunapata kwa urahisi. Tunashukuru mnara wa Samia umetusaidia, maana hapo mwanzo ilikuwa tunapata changamoto ya mtandao ya mawasiliano. Ilikuwa unalazimika kutoka hapa uende kijiji cha jirani au utafute sehemu yenye mwinuko. Mawasiliano ilikuwa ni shida sana, ilikuwa ni changamoto. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu kweli, tumepata mawasiliano, tunashukuru, tunamshukuru sana.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo yote ambayo ameyaleta katika kata ya Matala mwaka wa 2020 mpaka mwaka wa 2025 kuna miradi mingi zaidi ya 10 imejengwa hapa. Mradi wa shule mpya ya shule ya msingi Matarabi, ikiwepo shule ya sekondari, likiwepo jengo la mama na mtoto, zahanati ya Matala, ukiwepo mradi wa umeme, jengo la joshi kwa ajili ya mifugo pamoja na machinjio, majengo ya shule ya msingi Njolo, pamoja na mradi wa maji kijiji cha Endesh, pamoja na barabara, minara ya simu. Kwa jumla tunamshukuru Mama Samia pamoja na mbunge wetu Daniel Awack kwa miradi mingi iliyoletwa katika kata hii ya Matala kuanzia mwaka wa 2020 mpaka 2025.
Nchi yangu ni muhimu kwangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni muhimu kwangu, zawadi ya pekee naitunza.
Kwa jimbo hili imepata fedha ambayo haijawahi kutokea ndani ya miaka hii mitano tuliopata ndani ya jimbo hili. Jimbo hili kwamba nitakuwa mbunge atakayekuwa anakaa jimboni kwa muda mrefu, na pia kutokana na uzoefu nilio nayo ndani ya jimbo, ushirikiano niliokuwa nao kabla ya kuwa mbunge na uzoefu niliokuwa nao kwa ujumla, huwa kila wikendi narudi najaribu kufanya ziara maeneo mbalimbali, na kwa ujumla sisi tuna vijiji 57. Nimetembelea vijiji zaidi ya mara ya kwanza 57 na maeneo mengine nimejirudia kutokana na changamoto zilizopo. Kwa ujumla, kwa miaka hii mitano tumegusa kila kijiji kuleta maendeleo, lakini pia nimefanya ziara na changamoto zozote zilizotokea ndani ya jimbo hili.
Mheshimiwa mbunge pia ameshirikiana na wananchi kwenye changamoto mbalimbali ambazo wamekutana nazo, ikiwa ni pamoja na changamoto za mafuriko pamoja na majanga mengine ambayo yametokea kwenye eneo la jimbo la Karatu.
Wananchi zaidi ya 2000 wilayani Karatu mkoani Arusha wana mahali pa kuishi baada ya makazi yao kujaa maji kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika milima Ngorongoro na kusababisha maji mengi yaliyokwenda kuzingira nyumba zao. Wananchi hao wakisimulia mkasa huo wanasema licha ya makazi yao kuzingirwa na maji, wamepoteza vyakula, nguo na biashara, huku baadhi yao wamelazimika kusitiriwa kwa ndugu na majirani.
Kaya 37 zimeathirika na nyumba ziko kwenye maji na takriban watu 137 wamekosa makazi kwa sasa. Kama ambavyo mnaona hizi nyumba zote ambazo zimekumbwa na athari hizi, nyumba zingine hata hazionekani kwenye maji hizi.
Kwa hiyo asubuhi tumekuta maji yako uso wa madirisha. Kwa hiyo ile adha ilikuwa ni kubwa. Kwa ujumla watu wamepoteza vyakula vyao ambavyo walikuwa wameweka kwa ajili ya akiba ya chakula. Kwa hiyo kwa namna ya pekee naomba, kwa sababu serikali yetu ninaamini ni sikivu na mbunge wetu atusaidie, hao wananchi hawa waweze kupatiwa hata huduma chochote kile, angalau hata ya chakula.
Hata hivyo, mbunge wa Karatu mjini Daniel Awack amewapa pole wananchi hao kwa kutembelea baadhi ya makazi ambayo yamekumbwa na hali hiyo, huku pia akitoa msaada wa gunia 200 za mahindi ili waweze kugawana kwa kila mmoja, hasa wakati huu ambao wamekosa chakula.
Jina naitwa Daniel Awack Lemai, mbunge wa jimbo hili la Karatu. Lakini niseme wananchi wa jimbo hili wamevamiwa na maji kutoka mlima Ngorongoro ambao unamwaga maji katika mji wa Karatu, na leo tumesema tujionee. Niko na wajumbe wa kamati ya siasa, wananchi wa eneo hili la kitongoji cha Mazingira Bora, lakini mpaka sasa wananchi walioathirika ni 2463, na kama mbunge wao leo nikasema nitembelee maeneo ya vitongoji vyote vilivyoathirika, na tumetembelea kitongoji mbalimbali, lakini kwa sasa tuko kwenye kitongoji cha eneo ya Mazingira Bora. Niseme ni athari kubwa sana, watu wamepoteza mali, wamepoteza nyumba, na kwa ujumla, na mimi pia kama mbunge wao nimewaandalia sadaka ili kwa wale ambao sasa wamekosa pa chakula kabisa, siku hii ya leo niwapatie chakula kama magunia 200 ya mahindi ili waweze kugawana na waweze kupata chakula kidogo kila moja kwa wale wote 2463 ambao wameathirika.
Pia Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na serikali pamoja na halmashauri ya wilaya Karatu Walichimba mtaro wenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 ambao uliweza kuchepusha na kutoa maji kutoka kwenye bwawa hilo ili wananchi wa maeneo hayo yaliyoathirika waweze kurejea kwenye makazi yao kama ilivyokuwa awali.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta na uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Aye. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta na uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta na uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Nyerere baba mkombozi. We. Poko, we. Ulitupa uhuru, ukatupa upendo, wewe ni mwamba. Nyerere baba, wewe ni mkombozi, wewe ni baba wa taifa. Ulitengeneza taifa, ukalisimamia.